Tabora, karibu Toronto.
Narudia kusema mnapendeza, usiuze utu wako. Usiuze utu wako. Soma mpaka fika kibao kinasema no school for you. Mwambie usibabaishe, hizo suruali bado zipo, mabodaboda wapo, si ndio? Yaani ukisoma vizuri na kazi yako nzuri, na Mungu atakupa mume mzuri aliyetulia.
Nyota njema huonekana asubuhi. Wanachama wa klabu ya maadili shule ya sekondari Urambo wanaamini kuwa maadili mema yanalipa na wanaapa kuishi katika kauli mbiu hii.
Wanafunzi wa kidato cha sita walijiunga na klabu ya maadili mnamo mwaka 2021 mwezi wa 8 tukiwa wanafunzi 141, na leo hii tunahitimu wanafunzi 119. Ni matumaini yetu utaenda kututatulia changamoto zetu ili klabu iweze kukua na kuendelea kuwa imara. Tunashukuru kwa ujio wako na Mungu akubariki na uwe na kazi njema katika kulijenga taifa lenye maadili.
Hawa ni kidato cha sita, ikiwa ni saa chache kabla ya kuingia katika vyumba tayari kuanza mitihani yao ya kuhitimu. Wanakabidhiwa vyeti vya maadili mema na Gerard Mwaitebele, katibu msaidizi ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa UMMA, Kanda ya Magharibi Tabora, kwa muda wote waliotumika shuleni hapa.
Na mama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu anasema historia itakufuata. Mnavyoongea muongee kinini kimaadili. Na leo nagawa vyeti hapo. Yaani tabia yako, ongea yako, tembea yako, uonyeshe unani? Yaani hata wazazi wafurahie uwepo wako. Hata ukienda kijijini onyesha huyu nini? Hutaki kuonyesha kama nilikuwa klabu, yaani wataenda huyu mtoto wa fulani. Huyu ana manini? Ana maadili.
Tumejifunza mengi kupitia dada zetu wanaomaliza sasa hivi kuhusu klabu ya maadili. Tumejifunza mengi kupitia wao kwamba sisi tunaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya walioyafanya, na maadili yanaanzia ndani ya mtu. Kwa hiyo sisi tutahakikisha yale walioyaacha tunayaendeleza kwa kiwango kikubwa kwa kushirikiana na walimu pia na wazazi wanaotuzunguka.
Ujana ni maji ya moto. Kwa hawa waliopikwa na kuiva kimaadili, ni imani kuwa wataendelea kuwa raia wema licha ya vihunzi vingi vya sayansi na teknolojia vinavyomkabili kijana katika tandabui hili.
Na sasa hivi taifa limepotoka. Mambo mengi, mara ushoga, mara usagaji, mara ubakaji, mara bangi. Sasa kijana, umesema hapa kabisa kwamba teknolojia ipo, huwezi kuikwepa. Tunasema it is unquenchable. Ati? It is unquenchable. Mwambie mwenzako. Sawa eh? Lakini wewe lazima ufanye nini? Jiepushe. Sawa eh? Kama ulivyosema, sema simu zipo. Mbona simu ina vizuri, kwa nini ukimbilia vibaya? Kompyuta ina vizuri, kwa nini ukimbilia vibaya? Ni kwa sababu huna nini? Maadili. Kwa maadili ni kinga yako ya kufanya kwamba wewe uishi vizuri, lakini kajiheshimu. Kwa msingi uliopata leo kwa kusaidia.
Caroline Bahati anaamini kuwa swala la kutunza maadili ya Kitanzania ni mtambuka na ni jukumu la kila Mtanzania pasipo kuisukumia serikali pekee.
Swala la maadili au swala la mikanganyiko inayotokea katika jamii yetu, sidhani kama ni serikali tu inaweza kusimama. Vijana, jamii tukijikita katika kupambana na vitu ambavyo vinaendelea, haswa haswa mmomonyoko wa maadili, jamii, wanafunzi, serikali tusimame kuipigania Tanzania yetu, kupigania taifa letu, kwa sababu hakuna jamii inaweza kujengwa tofauti pasipo na maadili.
Uhuru usiokuwa na mipaka ni utumwa. Baraka Msese, mwanafunzi kutoka shule ya sekondari Ukombozi Urambo, kilio chake ni kwa wale wanaotumia uhuru vibaya kiasi cha kuleta mmomonyoko mkubwa wa maadili.
Watu tumepewa uhuru mkubwa sana wa kwamba tunazidi hata ule uhuru tuliopewa, tunavuka hadi mipaka tuliopewa. Kama hivi enzi zile kulikuwa hakuna ndoa za jinsia moja, ushoga, sijui uasherati, hakuna. Ila kwa sababu ya utandawazi na uhuru tuliopewa, na sisi tunajiona sisi ndo sisi, tunazidi hadi ule mpaka wa uhuru tuliopewa. Kwa hiyo inatokana na kuleta athari mbalimbali kama magonjwa. Kwa hiyo mimi ninachoshauri, uhuru inabidi uzingatiwe kwamba uhuru uliopewa kufikia ni hapa, na ufuatilie huo huo, usitoke nje ya uhuru au mpaka uliopewa.
Kwa nukta hii tunawatakia mtihani mwema wanafunzi wote wa kidato cha sita kote nchini. Ikumbukwe ya kuwa elimu haina mwisho na ni ufunguo mzuri wa maisha pale unapokuwa na maadili mema yanayolipa kwa jamii na taifa kwa ujumla.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.